Allah asema, enyi waja wangu, enyi wanadamu, munapokuja katika nyumba yangu vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri, yenye kuvutia, yenye kupendeza, na muwe ni wenye kula na muwe ni wenye kunywa, neema zangu tumieni, wala tusrifu, lakini musivuke mipaka. Innahu la yuhibbu almusrifin. Allah asema mimi siwapendi wale ambao wanaofanya israfu. Maadha Allah, Allah yakuchukia pindi unapokuwa ni wenye kutumia mali na neema ovyo ovyo bila vipimo.
Atakum Ramadhan shahrun mubarak, imewafikia mwezi wa Ramadhan, mwezi wa baraka. Farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi mufunge katika mwezi huu. Tuftahu fihi abwabu sama, na katika riwaya abwab aljanna, Mwenyezi Mungu anawafungulia katika Ramadhani hii milango ya mbingu au milango ya janna. Watughlaqu fihi abwab aljahim, na milango ya moto wa jahannam hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashaitani wakubwa wenye kuudhi watu, wenye kusumbua watu, Mwenyezi Mungu huwafunga ili wasiwashawishi wanadamu. Lillahi fihi laila, katika Ramadhani hii ndani yake Mwenyezi Mungu ana usiku khairun min alfi shahr, ni bora kuliko ibada utakayofanya katika miezi 1000. Fanyeni bidii. Man haruma khairaha, na ikiwa mtu atakosa khairi katika usiku huu impite, faqad hurim, basi amekosa khairi kubwa. Tumomba Allah situjalie tuwe katika hao.
Ayuha almu'min, Allah subhanahu wa ta'ala atoa mwongozo tusiwe ni wenye kufanya israf. Kwa sababu gani? Tunajifananisha na sheitani, bali Allah yosema wewe ukiwa katika wenye kufanya israf, wewe na sheitani munakuwa ni mandugu, waliyadhu billah.